Na kamati ile ya uchaguzi ambayo katika moja ya ajenda zake ilikuwa ni kupitia majibu kutoka TAKUKURU na kuona kwamba je, wale habari ya Mwanza ilikuwa vipi? Pamoja na mambo mengine aliandika, lakini kubwa ni kwamba ilijiridhisha kamati ya uchaguzi kwamba wale waliokamatwa Mwanza walikuwa katika kampeni, na kampeni ni kinyume cha kanuni ya 14 kipengele cha 3, inazuiwa mapema. Kampeni zitatangazwa tu pale watakaporuhusiwa. Na kwa msingi huo basi adhabu ya kanuni ni kuondoa kwenye kinyang'anyiro au kwenye mchakato. Walipoondoa, lakini bado wana haki. Je, wanaweza kaithibitisha kamati kama walikuwa hawapigi kampeni? Kwa msingi wanaweza kukata rufaa. Bahati nzuri kamati ya rufaa ipo kwa wakati wote, ili kuanzia sasa tutapokea rufaa zao kama kuna mtu ana nia kukata rufaa kwa hao wagombea ambao wametajwa, na zitasikilizwa mara moja. Na tumefanya hivi kwa sababu swala la uchaguzi ni swala la haki ya mtu. Ni swala la kisheria, na unapozungumza sheria siku zote unazungumzia haki ya wahusika. Kwa hiyo ili kuweza kupata ile haki ambayo kweli inahitajika, basi vyombo hivi vya TFF vipo vitafanya hiyo kazi, na tunataraji basi wakati tutapokea rufaa zao tuweze kuzifanya kazi mara moja, ili kama kweli wana haki basi wataendelea na kampeni, vinginevyo basi kamati itaamua. Kwa hiyo tunasubiri ushapu wao wa kukata rufaa ili kuwe na ushapu wa kusikiliza, kwa sababu ya muda ambao umetubana. Na jambo lililotokea lilikuwa katika sio programu ya ile ya ratiba ya kila siku, lakini limetokea ni jambo katikati, basi linasoviwa na vyombo kwa mujibu wa taratibu na sheria na kanuni zinazoongoza uchaguzi.
Hujawataja walio nani mwambo wengi.
Yuko Shaffih Dauda, yuko Benista Lugola, yuko Ephraim Majinge, kadhalika yuko Elias Mwanjala. Kwa hiyo hao wote kwa ujumla wao ndio wana nafasi hiyo kwa sababu wametajwa kwenye ile group. Lakini yote kwa yote kuna mgombea anaitwa Jamhuri Kihwelo, yeye aliondolewa kwa sababu hakusubmit cheti chake, lakini ameleta ushahidi wa baraza la mitihani na baraza la mitihani limetuthibitishia kwamba kweli alimaliza kidato cha 4 na wameweka matokeo yake, imeridhishwa.